Kwa majina naitwa Butiku Masaku Mwita, maarufu kama Kapanya. Nilipata taarifa katika ugeni huu wa uchaguzi huu. Mjumbe wa mkutano mkuu jimbo alinipigia simu na akanieleza kwamba watakuwa na uchaguzi. Akawa ameniomba sapoti ambayo nikamwambia nitakupa kreti moja ya soda, na akaniunganisha na katibu wa tawi, nikakabidhi asubuhi kreti hiyo ya soda. Na namshukuru Mungu nimetekeleza ahadi yangu. Lakini pia nipende kusema mbele ya mkutano huu, daftari la uandikishaji lile la makazi la kupiga kura mwaka kesho, nilipita kila kituo na niliwezesha mawakala wenu. Vituo vyote vilikuwa ni vituo 8, Mheshimiwa Katibu, 8, na niliwezesha mawakala, lakini kipindi hicho sikupita. Lakini pia mkumbuke niliwahi kutangaza mbele ya mkutano mkuu na gombea nafasi ya ubunge. Na ninafanya hivi kwa sababu nilishatia nia na barua nilishapeleka kwenye chama, nilishapeleka kanda na barua yangu iko taifani, iko jimboni. Maana yake ni kwamba ni kijana mdogo ambaye nimejitokeza mwenye umri wa miaka 33, nimeangalia jimbo letu la Tarime mjini, nikaona nitie nia. Kupitia mkutano huu naomba pia tuende kuungana mkono pale chama kitapoamua, tushikane mkono. Nipende kusema maneno machache sasa haya, nitie mkazo kwenye uchaguzi. Leo tunaenda kutangaziwa hapa mshindi atopatikana, na matokeo haya yataenda kuishia hapa hapa ngazi ya tawi. Wale waliokoswa nafasi tunaomba kuungana ili kwenda kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani, kwa sababu mwaka 2019 walipokonya madaraka yetu na wakaleta watu ambao wananchi hawawahitaji. Sasa tumekuwa tumefanya daftari la kujiandikisha, tumejua serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuchezea uhuni, imetuingizia watu wengi, lakini tunaamini kwa nguvu ya umma tutafanya uchaguzi kwa amani. Na wale wanaofikiria Chadema ni wakorofi, hatuwezi fanya ukorofi, lakini pale tutapotaka haki yetu ipatikane, tutataka haki kwa namna yoyote, hata damu ikitoka katika uso wetu. Nachowaomba ndugu wanachama, tushikamane hivi hivi kama tulivyoonesha leo. Tunapoenda kwenye uchaguzi serikali ya mtaa tarehe 27, toa mtu wako ndani, muhamasishe aende akapige kura kama unajua amejiandikisha. Kura zetu tuzipige kwa wingi, hata kama wameandaa mambo ya wizi, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutashinda kwa kishindo kizito. Makundi yote tuyavunje leo, na wote watoe tangazo hapa, tushikamane, kwa sababu viongozi wetu wa kitaifa wanapata shida kututetea katika taifa hili. Mmemwona mwenyekiti wetu taifa Mheshimiwa Mbowe amekamatwa na familia yake, lakini kutetea watu. Mmemwona Tundu Lissu amepigwa risasi kutetea Watanzania. Na wewe unaojua ni Mtanzania unaoenda kugombea serikali ya mtaa kupitia mtaa wa Bugoji, jua unaenda kuungana na Mbowe, Mheshimiwa mwenyekiti, unaenda kuungana na Tundu Lissu, unaenda kuungana na John Mnyika ili kukomboa taifa hili katika tulipofika. Mnajua taifa letu lilipo. Vitu vingi tumeuziwa, bandari tumeuziwa, Masai wamepigwa Ngorongoro, wanatolewa ardhi yao. Mnalifahamu hilo. Twende kuungana kwa umoja ili twende kufanya maamuzi sahihi. Kwa machache hayo ninawaomba kama Watanzania, nenda mshikamane, tupige kura na tutashinda kwa kishindo. Mahakama.